Kufanya kazi nzuri, kutunga ushairi sawasawa na kushika nafasi hiyo ya pili kitaifa sio jambo dogo. Tunapenda kushukuru sana. Hebu rudisheni sifa hiyo ya UKWATA katika mkoa wetu huu wa Tanga, ili tuendelee kurudi katika sifa hiyo. Na tunajitahidi sana hasa katika mashindano yale ya uimbaji kitaifa kurudisha heshima ile. Zamani tulishakuwa nayo heshima ile, kushika nafasi ya kwanza kitaifa. Kwa hiyo tujitahidi shule zetu tukiingia kwenye mashindano, wale walimu wa muziki wakina mwalimu Ndeme, onyosheni mikono kidogo kwenye zile shule ambazo naona imefanya vizuri. Walimu watumieni walimu hawa ili wainoe wale wanaokwenda kwenye taifa kule, wafike wakatetemeshe taifa katika maeneo yetu yale. Na mkifikia wakati wa kwenda, wale walimu mnialike pia nije nisikilize, sikilize kama noti zimekaa sawa sawa, ili mkienda kule msije mkatuaibishe. Maana mkaenda mkao wa mwisho, mkao wa mwisho sasa, jamani, mmenimaliza, mmenimaliza kweli. Kwa hiyo mjitahidi sana kushika nafasi zile za juu juu katika uimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niseme ongezeni juhudi katika kusoma Biblia. Walimu, hebu kazeni, ongezeni juhudi katika kusoma Biblia. Leo hii tulikuwa tunaangalia ITV walikuwa wanarusha live vijana wakipewa vyeti na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi akiwapa vyeti pale Dar es Salaam, vyeti vya mshindi wa kusoma Qur'an tukufu. Mshindi wa kusoma Qur'an tukufu. Nafikiri na sisi tufikie hatua ya kutoa maswali ya tena ya msingi, tupate washindi wa kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiachilia mbali yale maswali yale yanayotolewa, ni sawa yale maswali yale, lakini tutaboresha zaidi tupate mshindi wa kusoma Biblia. Yaani ya kuambia, zamani tukiwa kwenye vikundi vya kwaya, tukiwa vijana kwenye vikundi vyetu, tulikuwa tunapewa mlango mzima kushika mlango mzima wa Biblia, kujaribu ile Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mzima, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo hainisaidii kitu, na kuendelea mpaka mwisho. Kwani tutashinda sisi? Tutashinda? Tutashinda. Tutatoka mtihani hapo mwaka ujao, tutakuja kwa timu tofauti, mnakuja na zawadi, tutaziweka hapo, zawadi nzuri, alafu tutakuwa tumetoa milango mapema, mlango hata miwili, tuone mtu akisema ule milango na koma zilivyo na nukta zilivyo. Nafikiri hiyo pia itatupa nafasi nzuri ya kujifunza Biblia kwa kichwa. Lazima tujifunze kwa kichwa ili tuweze kusimamia mambo hayo sasa. Lakini walimu pale shuleni, tunaomba wale walimu mliopo, kuna shida ni kweli, lakini ongezeni bidii kuwafundisha watoto wetu. Kipindi cha dini kikifika, basi wasiimbe mapambio tu, maana wakiimba mapambio tu ni mapambio, lakini wafundishwe pia vipindi vile vya dini kujifunza sawa sawa. Na najua kuna shida ya walimu walezi kama ulivyosema mwalimu, ili tutaendelea kulikaza, na kwenye kikao chetu cha mkoa cha CCT tulichokaa pale Tanga tulikaza jambo hili. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutaona mabadiliko fulani, maana tumewekeana malengo ili kila wilaya ifikiwe na kuona ni jinsi gani ambavyo watoto wanafikiwa kufundishwa neno la Mungu badala ya kuimba mapambio. Lile la wakuu wa shule kama ulivyosema kama changamoto kwamba wale walimu wakuu wengine wanakataza watoto kwenda katika vipindi vyao kwa manufaa yao binafsi, wanaokataza watoto kushiriki katika vikundi vya UKWATA. Niombe sasa walimu walezi pamoja na mchungaji Kakai tupate orodha ya wale walimu wakuu ambao wao hawataki watoto wakijifunza neno la Mungu, ili sisi tuahidi kwamba walimu wakuu hao waachie kazi mara moja, tupate walimu wakuu wengine katika mkoa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naomba kurudia, semi kwa utani, walimu wakuu katika shule za sekondari za mkoa wa Tanga ambao hawaruhusu watoto kwenda kujifunza vipindi vya dini, na hili limekubaliwa na taifa, hao Tutaomba serikali iwaondolee huo ukuu, tupate wakuu wengine katika shule zetu za mkoa wa Tanga. Hayo tunalimu. Kwa sababu nchi inapokosa watoto wanaofundishwa vizuri vipindi vya dini, tunakosa viongozi waadilifu baadaye. Maana dini ndio inaomshape mtu aweze kuwa kiongozi mzuri katika maisha ya baadaye. Kwa hiyo tuombe tupate orodha ya wale walimu wasiopenda watoto kujifunza neno la Mungu. Lakini nichukue nafasi hii basi hapa mwishoni kuwashukuru kwa kuchangia deni la dayosisi. Deni la dayosisi kufanya kazi kubwa. Kile chochote ambacho mmeandaa kwa ajili ya kuchangia deni la dayosisi, tunapenda kushukuru kwa moyo huo, kufanya kazi nzuri. Mjue kwa njia ya kuchangia deni hili polepole, mbona serikali ikaturuhusu kufunguliwa kwa chuo hiki. Angalau tuna chuo sasa cha Koteti mahali hapa. Tunapenda kushukuru sana sana.